Naombeni za ndani kuhusu Conte. Mohamed Hussein ni Ganacho kutokea Babati. Kwani huyu Conte nini kinasemekana Peter?
Yeah.
Unajua nini kuhusu ndio.
Bala Musa Conte? Mimi nazionaga tu mtandaoni. Unajua kuna huu ni muda wa tetesi.
Kuna wakati naona nataka tu zipokelee huko huko kama unapo.
Mimi naziona sana mtandaoni, lakini kwa mujibu wa, unajua kila mmoja lazima ukikuta taarifa uifuatilie kama mwandishi wa habari, ufanye utafiti kwa ajili ya story hiyo.
Ndio.
Kwa mfano mimi story nimeona sana, inatembea sana.
Ndio.
Lakini taarifa ya Bala Musa Conte mimi nilipata tangu dirisha dogo.
Ndio.
Dirisha dogo la msimu uliopita.
Ndio.
Simba Sports walimuattempt tangu dirisha dogo.
Ndio.
Lakini ikawa ngumu kwa sababu Fadlu Davids ndo alikuwa yeye mwenyewe anamtaka yule mchezaji.
Anamtaka, mali yangu inaitaka.
Yes, na katika saini ambazo aliziainisha mapema sana Fadlu Davids pamoja na Bala Musa Conte tangu dirisha dogo.
Okay.
Wakati dirisha dogo wanakuja kumuingiza Mpanzu, si ndio? Alitaka maboresho machache sana hasa kwenye eneo la kiungo pia, kwa sababu alikuwa anaona tayari ngoma kuna namna ambavyo edge inaenda, afu tena pia ile back to back kwenye kupa game nyingi ni ngumu.
Ndio. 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 Ni ngumu.
Alimuattempt sana pale kwenye dirisha dogo, lakini baada ya pale stories zikapinduka kwenye dirisha kubwa kwamba Yanga wamekamilisha sajili.
Ndio.
Ndio maana mimi napenda kusema watu watumie tetesi. Kama hujaona kitu kimekuwa signed, si ndio? Huwezi kusema kwamba kimekamilika.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao yeye mwenyewe mapenzi yake mchezaji anaitaka Simba Sports.
Ndio. Kwa mapenzi ya Bala Conte anaitaka Simba Sports.
Anaitaka Simba Sports. Hiyo ndo.
Anatamani kucheza na mgini mwenzie Musa Pimpin.
Yani story ya Bala Musa Conte haitofautiani na Victor Gyökeres ambaye sasa hivi Arsenal the Gunners wameshakubaliana na kila kitu.
Yes, of course. Lakini mchezaji
Bado tu transfer fee basi, yani ile dau ambalo Sporting Lisbon ameiweka kwa Arsenal, Arsenal hawajaifikia hapo tu.
Ndio.
Na mpaka ikafikia hatua rais wa klabu yule Federico anasema kwamba atampiga faini kubwa.
Ndio.
Umenielewa? Kwa hiyo hapo ndo kuna changamoto tu hapo, lakini kwa namna nyingine, kwa taarifa ambazo niko nazo mimi, kwa chanzo changu kinaniambia hivyo kwamba Bala Musa Conte kwa msimu ujao yuko Msimbazi.
Wengine? Ndio. Ndio. Okay, sawa. Na huu ni wakati wa vipimo, wanakuambia vipimo sahihi ni Rwanda kule kwenye mwaliko wa Rayon Sports Day. Kwanza Yanga kualikwa, unaweza kuzungumzaje, lakini na wao kwenda kuaminisha watu kwamba itakuwa ni muda wa vipimo, watu kuangalia sasa hali halisi ya kikosi ni sawa sawa.
Mimi nafikiri kwanza Young Africa wamekuwa na muendelezo wa kutengeneza slogan kwa ajili ya kuuza bidhaa zao na vitu vingine na kufanyia jambo lao likienda.
Ndio. Ndio.
Msimu uliomalizika Young Africa walikuwa na slogan nyingi sana, walikuja na vitu tofauti tofauti, walikuja na Pacome Day, sijui Kia, sijui Kiazizi, sijui Ibrahim Bacca na vitu vingi sana walivifanya.
Ndio. Ndio.
Ni ubunifu ambao wameendelea kufanya ALLYKAMWE.
Ndio.
Kusema vipimo, sina imani kwamba wanaenda kupima sijui afya, sina maana kwamba wanaenda kupima sijui nguo, si haina maana kwamba wanaenda kupima sijui nini. Nafikiri
Sio ni kupima squad na ubora wa wachezaji.
Ubora wa wachezaji.
Kwa hiyo kipimo kipo na uzito unaotakiwa.
hapana. Mimi sitaki kuamini kama ni kupima wachezaji.
Sasa
Manake wanamchukua watu ambao hawawafahamu.
si hili sasa si Rayon Sports Day. Tunaona Yanga labda kuna Baka, sio? Yanga labda kuna Kibwana, Yanga kuna Dickson, kuna Mzize, kuna Mudathiri.
Unampima nini sasa Mzize?
Si muda. Kwa hiyo pale wanaenda kupimwa kina nane? Sawa, wageni ndio target.
Mimi nataka kusema tu ni slogan ambayo wameamua, kwa sababu
Yaani kama ile tofali lakini sio tofali.
yani ni slogan tu.
Toka la ubingwa.
Mimi sitaki kuamini kwamba eti Yanga aenda kumpima Ibra Bacca, Yanga aenda kumpima Diarra. Unampima nini Diarra?
Asi wanaenda kupima dude lao, je lina
Wanaenda kuangalia ile combination yao.
Kwa sababu labda waseme kwa wachezaji wapya ambao watawaleta, sababu Yanga wametuambia tarehe 15 ndo wanaanza kutambulisha, si ndio?
ndio. Ndio.
Leo tarehe ngapi?
Leo hii 16 leo Julai.
Tarehe 20, si ndio?
Tarehe 20.
Tarehe 20 nasema wanaanza kutambulisha wachezaji wao. Kwa maana kuanzia tarehe 20 labda wakapime hao wachezaji wapya ambao wamezileta hizo booster zao, ndio waziangalie, je zinatosha?
Ndio.
Sasa unajua
Lakini sasa asha saini, si ndio, ndani ya Young Africa. Kama hatoshi utafanyaje?
wale wachezaji wapya hawezi vile vipimo vikakamilika bila wachezaji wenyeji ambao walikuwepo.
Walikuwepo.
Kutokana unapoenda kuwapima peke yao, labda ile combination yao ukaona wana
Hapo kuna tabia, hapo kuna mawili. Inawezekana of course hii kauli imekaa kibiashara kama kawaida, Yanga wabunifu. Inawezekana kipimo wakaenda kupimwa waliosajiliwa yaliyomo yamo, au kipimo cha squad.
Labda kwenye engo hiyo mimi nitawaelewa.
Sasa ili uipime squad kwenye engo ya vipimo ni kuelewe. Mimi natamani kuona ile sasa kwamba kama tuliofanya misimu minne Msimu huu makombe matano, wanaenda kupima dude lao limetimia.
Na kumbuka kwamba katika mchezo huo Young Africa hawatakuwa wachezaji wao wote kamili. Ujue hicho kitu kwa sababu wachezaji wengi wapo kwenye timu ya taifa. Huwezi kumuona Jobu kwenye huo mchezo, huwezi kumuona Ibra Bacca, huwezi kumuona Clement Mzize, huwezi kumuona Mudathiri kwenye hiyo mchezo. Ni ngumu kuwaona kwa sababu kwenye majukumu ya timu ya taifa huwezi kuwapata. Kwa hiyo kama wanapima Young Africa, maana wanaenda kumpima kocha, si ndio?
Ni kipimo of course kile ile slogan ya mtego hii.
Wanaenda kupima wakampime kocha na kujaji na mifumo yake, wachezaji hao wapi ambao wametajwa, wamewasajili vipi na vitu vingine. Lakini kwenye uhalisia mimi haijaniingia akilini kwamba Yanga anaenda kupima sijui nini, no.
Dawson Jeremia unasema nini kinaendelea ndani ya klabu ya Simba? Habari za hapo studio, Kelvin au Dunga Mawe kutokea Bukoba Ishozi, nimekuona kaka Makoa, mambo vipi hapo mjengoni? Hivi Yanga wamesajili wachezaji wangapi? Tega sikio. Livingstone Longingo kutokea Bukoba nimekuona, unaitwa Baraka Tito, upo Kibaha Pwani. Ibenge amemaliza msimu wa 25 26 anaondoka. Hivi ni kweli Simba mpaka sasa hawajazungumza chochote na Shabalala? Ni kweli jamani? Wewe umesema ni nani? Rajabu Kimbeho toka Mikese. Siku nyingine unaanza na jina. Ni Anderson wa Bukoba nimekuona. Alituangusha ni nani? Anasema aliyetangulisha ni nani? Nashukuru mimi Vincent Libalema. Evans Karamagi nimekuona, unatupata vizuri hapo studio. Ni kweli Watanzania kwenye timu yetu ya taifa bado tuko nyuma sana kuisapoti. Idi Mchina tokea Magurudumu nimekuona, unaitwa Gradius Charles nimekuona upo Kimara mwisho. Mbona Isha Masaka na Clara Ruvanga hawachezi kwenye timu ya taifa ya wanawake? Umetaka kujua hivyo, na walikuwa majeruhi eh?
Ya, na mimi nakumbuka taarifa ya Aisha Masaka hata wakati amekuja hapa kwenye ile Masaka na Frida ile ya foundation Ya, hakuwa fiti.
kurudisha kwenye jamii.
Hakuwa fiti. Kwa hiyo nafikiri injury na hata wengine walikuwa na matatizo ya kadi za njano na hata Clara pia nafikiri ni injury. Sina hakika sana kwenye hilo lakini najua ni injury. Sababu alisafiri na timu kwenda nayo na hajacheza mechi yoyote.
Hajacheza yoyote.
Kaa tayari kwa usiku wa vazi jeupe.